Neno alafu na mimi nitaongea. Karibu.
Akina mama oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mafanikio Imelda Samjela oye! Ndugu mgeni rasmi, niliyesimama hapa naitwa Ayubu Msalika, ndiye katibu wa mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry William Silaa, ambaye pia imeendelea kumpendeza Mwenyezi Mungu, amemteua kwa mara nyingine kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, akimsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kazi, mbunge kutoka jimbo la Ukonga. Ukonga oye! Ndugu mgeni rasmi, nimesimama hapa kuwasilisha salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry William Silaa. Ilikuwa ajumuike kwenye hafla hii, lakini yuko safarini, akaniambia nije nitoe salamu zake hapa. Naomba mpokee salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga ambaye pia ni waziri. Jerry Silaa oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni ya kwako. Hawa kina mama mimi tumekuwa ofisi yangu iko pale jirani na ofisi ya mtendaji, wamekuwa wakija tunabadilishana mawili matatu, na hata mchango wa shughuli hii walipiga hodi kwenye ofisi yangu, nikawasiliana na Mheshimiwa mbunge, na kwa bahati nzuri Mheshimiwa mbunge jana amethibitisha kuchangia shughuli hii na akawa amechangia shilingi 300,000 kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hiyo walipo akina mama wa Pugu, Jerry Silaa yupo. Walipo wanawake wa Ukonga, Jerry Silaa yupo. Niwatie moyo tu kwamba ofisi ya mbunge iko wazi kwa msaada wa kila hali, kuona kwamba Tai Women Group inasonga mbele na inafikia malengo waliokusudia. Baada ya kusema hayo, mimi sio mwenye jukwaa hili, nikuachie Mheshimiwa Diwani uweze kuendelea na hafla hii. Karibu sana Mheshimiwa Diwani, tafadhali.
Asante katibu wa mbunge. Jamani, habari za mchana. Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu mambo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Asante na shukuru. Tuma ndo tunaenda kuyapeleka na ndo haya yanarudi. Tunaongelea maendeleo, tunaongelea kila kitu. Kwa hiyo nawaomba chonde mama zangu, nawaomba kwa heshima na taazima, tumbebe mtoto wetu Jerry William Silaa, anatosha Ukonga na chenji inabaki. CCM oye! Asanteni kunisikiliza.
Pigieni makofi mengi Mheshimiwa Diwani. Subiri kwanza Mheshimiwa Diwani, wewe ndio na jukumu la kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi.
Haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taazima na kuomba uje hadhara hii na kusubiri ikusikilize.
Naomba tusimame wote.
Karibu sana.
Wetu wa kata safi, mbunge wetu safi, mwenyekiti wa jukwaa oye, Tai moto! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakina mama mmependeza, mmechangamka, mna vibe, Pugu mmetisha. Nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa Diwani wa kata yetu ya Pugu, Mheshimiwa Imelda Samjema, Katibu wa mbunge wetu wa jimbo Mheshimiwa Jerry William Silaa, tunakushukuru sana kwa uwakilishi wako. Vikundi vyote vya kina mama mliopo ndani ya ukumbi huu mkiongozwa na mwenyeji wetu Tai Women Group, afisa maendeleo wetu, mtendaji wetu wa kata, wadhamini wetu wote mliowezesha shughuli yetu ya leo mkiongozwa na NMB Bank, viongozi wa majukwaa kutoka kata mbalimbali mliohudhuria mchana huu, asanteni sana. Viongozi wa mitaa, viongozi wa Umoja wa Wanawake UWT wakiongozwa na mwenyekiti na katibu wa kata hii ya Pugu na wa matawi, na wakina mama wote waalikwa kutoka kata mbalimbali. Karibuni sana na hongereni sana. Kwanza awali ya yote niwashukuru sana kwa mwaliko wenu. Najua viongozi wako wengi, yeyote angestahili kusimama mahali viongozi wetu. Penye mapungufu tuongee nao, hawa ni binadamu. Hakuna mtu mkamilifu, kila mtu ana mapungufu. Tuongee nao, muda bado upo. Ni wasikivu, ni viongozi majemedali, ninawafahamu. Na ndio maana nimekuja leo Pugu kwa moyo mkunjufu kabisa, nikijua nakwenda kwenye kata ya diwani ambaye ni mwanamke na ni bingwa kabisa, kinara na mchapakazi. Ninakwenda Pugu, ninakwenda jimbo la Ukonga kwa mbunge ambaye ni kinara na ni mchapakazi. Tuzilinde nafasi zao, tuzitetee nafasi zao, tuwaombee hawa watu. Lakini pia wanawake wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa wingi wetu ambao tunaongoza kuliko mikoa yote ya Tanzania, basi wingi huu ukafanane na kura za diwani wetu, mbunge wetu na rais wetu. Mkoa wa Dar es Salaam ukatishe kwa kura nyingi, jimbo la Ukonga wanawake tukatishe kwa kura nyingi, lakini kata ya Pugu wanawake tukatishe kwa kura nyingi. Niwaombe sana katika hilo na tukumbushane sana. Mwenyekiti wa kikundi cha Tai na uongozi wote wa kikundi na wakina mama wenzangu wa Tai na ambao sio wa Tai, usia mmoja tu ninaoachia leo. Najua kila kikundi kina katiba, tukaifate katiba, tuiheshimu katiba, kikubwa tuongozwe na upendo.
Napenda kumshukuru Mungu katika siku hii ya leo. Mimi naitwa Upendo Herbert Chifuka, ni mwenyekiti wa vikundi vilivyoungana vinne ambavyo tunajiita Tai Women Groups, ambapo siku ya leo tumeweza kukutanika kwa pamoja na kuvizindua, kwa sababu tulianza kuunganika sisi wanawake wa kata ya Pugu mwezi wa pili tarehe 3 ndipo tulipoanza kuunda huu umoja. Tulianzia wanawake 10 na hatimaye leo tumefikia wanawake 120. Kwa hiyo tuna makundi manne ambayo yapo, lakini lengo kubwa la kuunda hivi vikundi vyote kwa sababu ya kumuinua mwanamke katika kiuchumi. Wanawake wanapokaa pamoja na kuunda vikundi, tunaweza tukafanya jambo kubwa zaidi ambayo tunaweza kuwainua na wanawake wenzetu. Kwa hiyo sisi tumeanza siku ya leo, tumezindua hivi vikundi. Tuko hapa kata ya Pugu, jimbo letu hili la Ukonga, tuko eneo la Checkpoint. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, wanawake ni wengi sana ambao wamejitokeza katika uzinduzi huu na wamefurahi sana, na wengine wamesema kwamba watajitahidi sasa kutuona ili tuweze kuwasajili tuungane kwa pamoja, sababu kuna wanawake wengi kwa kweli wamejificha ndani, hawawezi kutoka, hawawezi kufanya shughuli zozote za kijamii. Sisi Tai Women Groups tunajitahidi sana kuweza kuwatafuta wanawake waliojificha ili tuwe pamoja na kukaa kufanya kazi za pamoja, shughuli zetu. Tunatengeneza batiki katika shughuli zetu za kijamii, za kiuchumi, sabuni za maji, sabuni za
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema Hawana hiyo. Na unapotoka jela, hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.